Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Bado tunakujuza mengi yanayojiri ulimwenguni, lakini wakati huu tunaitazama vita huko nchini Ukraine, vita ambayo imedumu kwa muda wa miaka 3 sasa, vita ambavyo hadi wakati huu bado havijapata muafaka wa kuweza kumalizika. Lakini tunamtazama rais wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY ambaye anasema kwamba sasa mpango wa Ukraine ni mwendelezo wa kufanya mashambulizi hadi katika ardhi ya Warusi kama ambavyo Warusi wamekuwa wakifanya mashambulizi katika ardhi yao, lakini hasa ni kufuatia mashambulizi ya hivi punde ambayo yamesababisha zaidi ya watu 60,000 kuyahama makazi yao kutokana na adha ambayo wameipata watu katika eneo hilo la taifa la Ukraine. Rais huyo wa Ukraine amesema kwamba katika nyakati hizi Ukraine inanuia kushambulia ndani kabisa mwa Urusi kufuatia mashambulizi makubwa ya ndege zisizokuwa na rubani za Urusi ambazo zimesababisha raia 60,000 kukosa umeme. Akizungumza baada ya mkutano na Jenerali Mkuu Alexandre Syrskyi, rais wa Ukraine alithibitisha mashambulizi mapya ambayo yamepangwa na Ukraine. Pande zote mbili zimeongeza mashambulizi yao ya anga katika wiki za hivi karibuni, huku Moscow ikishambulia mifumo ya nishati na usafiri ya Ukraine pamoja na kuanzisha mashambulizi mabaya katika siku za hivi karibuni kwenye maeneo ya kiraia huko Kiev na Zaporizhia, na Ukraine ikilenga vinu vya kusafisha mafuta na mabomba ya Urusi. Usiku kucha ndege zisizokuwa na rubani za Urusi ziligonga vituo vinne vya nishati katika mkoa wa Odessa wa Ukraine, kulingana na kampuni ya kibinafsi ya nishati ya DTEK. Makombora hayo yaliacha watu 29,000 bila umeme, mamlaka za mitaa zimeripoti juu ya mashambulizi hayo. Jiji la bandari la Chornomorsk karibu na Odessa, ambapo mtu mmoja alijeruhiwa, ndilo lililoathirika zaidi. Gavana wa eneo hilo Oleh Kiper aliandika kwenye Telegram akisema miundombinu muhimu inafanya kazi kwa kutumia jenereta, hakuna umeme, anasema. DTEK ilisema kazi ya ukarabati wa dharura itaanza kufuatia hali ya wazi kabisa kutoka kwa jeshi la Ukraine ambalo limeripoti kuwa kwa jumla Urusi ilishambulia Ukraine kwa ndege 142 zote isipokuwa 10 ambazo ilidai kuwa zilianguka. Jeshi la Urusi lilidokeza siku ya Jumapili kwamba ilitungua ndege zisizokuwa na rubani 112 za Ukraine katika saa 24 zilizopita. Lakini pia inaendelea na mashambulizi huku rais wa Urusi Vladimir Putin akisema kwamba vita huko nchini Ukraine vinazidi kusababishwa na watu wa Magharibi. Wakati huo huo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alilaumu Ulaya kwa kuendelea kwa vita na kukwamisha juhudi za amani za rais wa Marekani Donald Trump. Chama kinachopigana cha Uropa kinadumisha mkondo wake wa kimsingi, hakikubali, alisema, lakini aliongeza kusema kwamba chama kinachopigana cha Uropa kinadumisha mkondo wake wa kimsingi, hakikubali, alisema kutoka kando ya mkutano wa kilele nchini China, akimaanisha usafirishaji wa silaha wa Umoja wa Nchi za Ulaya kwa Ukraine. Maneno yake yalikuja siku chache baada ya shambulio la anga la Urusi kuwa takribani watu 23 na kuharibu ofisi za wanadiplomasia wa Umoja wa Ulaya katika mji wa Kiev. Rais wa Tume ya Uropa Ursula von der Leyen alizungumza juu ya tishio la Urusi kwa Uropa na ni katika ziara yake huko Poland mnamo Agosti 25 mwaka huu, lakini pia akisema kwamba lazima wahakikishe wanapambana vilivyo kuhakikisha Urusi haiwezi kuwashambulia. Akizungumza saa chache kabla ya makataa ya Trump kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kukabiliana na mkutano na mwenzake wa Ukraine Volodymyr ZELENSKY, kansela wa Ujerumani Friedrich Merz alisema anakiri kwamba vita vilivyoanza zaidi ya miaka 3.5 iliyopita havitamalizika katika siku za hivi karibuni, na akisema kwamba wao rasmi wameingia vitani dhidi ya Urusi. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.